Ndugu mpenzi wa chaneli yako pendwa ya Bongo Money, mimi naitwa Baraka Lucas, mtangazaji na mhamasishaji wako mkuu wa chaneli ya Bongo Money. Leo imekuwa ni siku nyingine tena ambapo nitaenda kukuelekeza ni namna gani unaweza ukafanya cha nanasi kama unavyoona hapa katibu katika process ya kuanza kukua, na kama unavyoona ni shamba ambalo lina miche tayari, na hii ndo miche ambayo tayari imeshakuwa, ambazo kwa kawaida ni zile mbegu ambazo zinapatikana juu ya nanasi. Lakini after process ikishaanza kukua, ina maana tayari utakuta kuna kitu kama hiki hapa unachokiona, inatengeneza tunda ili hapo katikati, ambalo hilo tunda baada ya muda litakuwa, likishakuwa hilo tunda, ina maana litahama process nyingine sasa ya kuanza kukusanya maji. Kama unavyoona utapata tunda kama hili hapa unaloliona hapa. Ina maana hapa tayari imeshafika kwenye stage ya kuanza kukua. Na nanasi inachotaka kikubwa ni palizi na sio mbolea. Nanasi haitumii mbolea, inaitumia rutuba asili kabisa kama unavyoona. Lakini hii ni shamba zima la nanasi kama unavyoliona, na unaweza ukaona miti miche mbalimbali jinsi inavyokuwa. Ni biashara nzuri sana ambayo inaweza kukusaidia wewe. Kama unavyoona kuna mashamba mengi kabisa. Kuna shamba iliyoku lina miche mitupu ya nanasi kama unavyoona. Hii yote ni miche ya nanasi kama unavyoona hapa, yote mpaka kule, hizo ni miche za nanasi. Na process kama nilivyokuonesha awali hapo jinsi inavyokuwa, inachohitaji kwamba inahitaji sehemu ambayo hali ya hewa ina hali ya unyevunyevu, au kwa maana nyingine inakuwa ina some equatorials. Nafikiri mtakuwa mnanielewa kwa watu ambao mnafuatilia hizo mambo. Hapa ni mkusanyiko wa miche ambao unaweza kuitumia kuipanda hapa unapokuwa unapanda, au unaweza kutumia kunyofua kupandikizia kama unavyoona hapa iko mingi sana. Lakini shamba ambalo tayari limekuwa liko tayari kwa ajili ya nanasi ndio kama unavyoliona hapo. Lakini process nimeshakuonesha, na utaweza kuona pia nikisogeza kwa ukaribu kabisa, utaona hapa hii imeanza kuzaa matunda kama unavyoona tunda limeanza kuzaliwa hapo, utaliona hapo, na process inakuwa inaendelea mpaka miche yote inakuwa inaweza kushika. Nanasi ina faida sana kwa sababu likishapata nafasi ya kukua na kukomaa, basi huuzwa kwa pesa nzuri sana sana sana. Kama unavyoona unaweza kuuza nanasi moja kwa shilingi 500 mpaka 1000 likiwa shambani. Sasa upige mahesabu, let's say una miche 8,000 au 10,000, utauza kwa kiasi gani kwa siku? Umeona, utaona kabisa kwamba unaweza ukatengeneza pesa nzuri kabisa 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 ukilinganisha na kilimo ambacho kinahitaji pembejeo mbalimbali za kutumia ili iweze kufanikiwa, lakini haihitaji mbolea. Kitu kikubwa ambacho kinahitajika kwamba ni palizi pekee ambayo utakuwa unahitaji kuifanya kila wakati ili uweze kupata mazao bora au uweze kupata nanasi ambalo lina kiwango kizuri. Kwa hivyo ukiwa kama ni mfuatiliaji wa channel yetu ya Bongo Money, basi ni usiache kusubscribe, comment na kushare ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na kilimo na kujiingizia fedha kwa njia ya mtandao na njia ya nje ya mtandao. Mimi ni wako mhamasishaji na mwalimu kiongozi wa channel ya Bongo Money. Naitwa Baraka Lucas, nikukaribishe tena katika kipindi kinachofuata. Asante sana.